Biblia Takatifu, Kitabu cha Nehemia, mlango wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi, Ee Bwana, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake la rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria, wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliwakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Ee Bwana, nakusihi, litege sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Mlango wa pili. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa, na hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, afadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, na nipewe nyaraka kwa waliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi pamoja nami. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi, ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu yoyote neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la Jaa, Tazama, kuta za Yerusalemu zilikuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta, kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Wala mashehe hawakujua nilikokwenda, wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi, wala makuhani, wala wakuu, wala mashehe, wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Mlango wa 3. Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko, na baada yao wakajenga Zakuri mwana wa Imri. Na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na baada yao akafanyiza Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi. Na baada yao akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekia mwana wa Meshezabeli. Na baada yao akafanyiza Sadoki mwana wa Bana. Na baada yao akafanyiza Watekoi. Lakini wakuu wao hawakutia shingo zao kazini mwa bwana wao. Na lango la kale wakalifanyiza Yoyada mwana wa Pasea na Meshulamu mwana wa Besodea, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na baada yao wakafanyiza Melatia Mgibeoni na Yadoni Mmeronothi na Gibeoni, watu wa Gibeoni na wa Mispa, raia wa kiti cha enzi cha liwali wa ng'ambo ya mto. Na baada yao akafanyiza Uzieli mwana wa Harhaya, mmoja wa mafundi wa dhahabu. Na baada yake akafanyiza Hanania, mmoja wa mafundi wa manukato, nao wakaujenga Yerusalemu buruji mpaka ule ukuta mpana. Na baada yao akafanyiza Refaya mwana wa Huri, akida wa nusu ya Yerusalemu. Na baada yao akafanyiza Yedaya mwana wa Harumafu kuielekea nyumba yake. Na baada yake akafanyiza Hatushi mwana wa Hashabenaya, Malkia mwana wa Harimu na Hashubu mwana wa Pahath-Moabu, wakafanyiza sehemu nyingine na mnara wa Tanuu. Na baada yake akafanyiza Shalumu mwana Haloheshi, akida wa nusu Yerusalemu, yeye na binti zake. Lango la bondeni wakalifanyiza Hanuni, nao wakaao Zanoa wakalijenga, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake, na huo ukuta dhiraa 1000 mpaka lango la Jaa. Na lango la Jaa akalifanyiza Malkia mwana wa Rekabu, akida wa mtaa wa Beth-Hakerem, akalijenga, akaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na lango la chemchemi akalifanyiza Shalumu mwana wa Kolhoze, akida wa mtaa wa Mispa, akalijenga na kulifunika, akaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake, na huo ukuu wa birika la Shiloa karibu na bustani ya mfalme, mpaka madaraja yashukayo kutoka mji wa Daudi. Baada yake akafanyiza Nehemia mwana wa Azbuki, akida wa nusu ya mtaa wa Bethsuri, mpaka mahali paelekeapo makaburi ya Daudi, na mpaka birika lililofanyizwa, na mpaka nyumba ya mashujaa. Na baada yake wakafanyiza Walawi Rehumi mwana wa Bani. Baada yake akafanyiza Hashabia, akida wa nusu ya mtaa wa Keila kwa mtaa wake. Baada yake wakafanyiza ndugu zao Binui mwana wa Henadadi, akida wa nusu ya mtaa wa Keila. Na baada yake akafanyiza Ezeri mwana wa Yeshua, akida wa Mispa, sehemu nyingine, kupaelekea penye kupanda ghala ya silaha Ukuta ugeukapo. Baada yake Baruki mwana wa Zakia akafanyiza kwa bidii sehemu nyingine toka ugeukapo ukuta mpaka mlango wa nyumba ya Eliashibu kuhani mkuu. Baada yake akafanyiza Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi sehemu nyingine toka mlango wa nyumba ya Eliashibu mpaka mwisho wa nyumba ya Eliashibu. Na baada yake wakafanyiza makuhani watu wa uwandani. Baada yao wakafanyiza Benyamini na Hashubu kuielekea nyumba yao. Baada yao akafanyiza Azaria mwana wa Maaseya mwana wa Anania kando ya nyumba yake. Baada yake akafanyiza Binui mwana wa Henadadi mwana wa Hanadad mwana wa Hanadadi sehemu nyingine toka nyumba ya Azaria mpaka ugeukapo ukuu na mpaka pembeni. Baada yake akafanyiza Palali mwana wa Uzai kuelekea ugeukapo ukuta, nao mnara utokezao penye nyumba ya juu ya kifalme iliyopo karibu na uwanda wa walinzi. Baada yake akafanyiza Pedaya mwana wa Paroshi. Basi Wanethini hukaa Ofeli mpaka mahali paelekeapo lango la maji kukabili mashariki, nao mnara utokezao. Baada yake wakafanyiza Watekoi sehemu nyingine kuelekea mnara mkubwa utokezao na mpaka ukuta wa Ofeli. Juu ya lango la farasi wakafanyiza makuhani, kila mtu kuielekea nyumba yake. Baada yao wakafanyiza Sadoki mwana wa Imeri kuielekea nyumba yake. Na baada yake akafanyiza Shemaya mwana wa Shekania mlinzi wa lango la mashariki. Baada yake wakafanyiza Hanania mwana wa Shelemia na Hanuni mwana wa sita wa Salafu sehemu nyingine. Baada yake akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekia sehemu nyingine kuelekea chumba chake. Baada yake akafanyiza Malkia mmoja wa mafundi wa dhahabu mpaka nyumba ya Wanethini na ya wafanyabiashara kulielekea lango la gereza na mpaka chumba cha juu cha pembeni. Na kati ya chumba cha juu cha pembeni na lango la kondoo wakafanyiza mafundi wa dhahabu na wafanyabiashara. Mlango wa 4. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watalimaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hawa wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka paanza kuzibiwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaona, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelithibitisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo Nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na wenzake. Basi mahali popote mtakapoisikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatulie, Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Mlango wa 5. Ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi. Maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi. Tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu, tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuwako wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu. Walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu, na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo. Maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. Nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno hayo. Ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushindana nao. Nikawaambia, sisi kwa kadiri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri, na ninyi mnataka kuwauza ndugu zetu, tena kuwauza ili sisi tuwanunue. Wakanyamaza kimya, wasiweze kusema neno lolote. Tena nalisema, neno hili mlilolitenda si jema. Je, haiwapasi ninyi kwenda katika kicho cha Mungu wetu kwa sababu ya mashutumu ya makafiri adui zetu? Na mimi pia na ndugu zangu na watumishi wangu twawakopesha fedha na ngano ili kupata faida. Tafadhali na tuliache jambo hili la riba. Naomba warudishieni leo hivi mashamba yao na mashamba yao ya mizabibu na mashamba yao ya mizeituni na nyumba zao na lile fungu la mia la fedha na la ngano na la divai na la mafuta mnalowatoza. Ndipo wakasema, tutawarudishia, wala hatutataka kitu kwao, tutafanya hivyo kama ulivyosema. Kisha nikawaita makuhani, nikawaapisha ya kwamba watafanya kama ahadi hiyo. Tena nikakung'uta nguo yangu, nikasema, Mungu na amkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyetimiza ahadi hiyo, naam, na akung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina, wakamhimidi Bwana, na watu wakafanya kama ahadi hiyo. Tena tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Lakini maliwali wa kwanza waliotangulia wakawalemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakatawala juu ya watu. Lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nilimcha Mungu. Naam, hata kazi ya ukuta huu tena nikaishika sana, wala hatukununua mashamba, na watumishi wangu wote wakakusanyika huko kazini. Pamoja na hayo wakawako mezani pangu katika Wayahudi na mashehe, zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka. Basi maandalio yaliyoandaliwa kwa siku moja yalikuwa ng'ombe mmoja na kondoo wazuri 6. Tena nikaandaliwa kuku, na mara moja katika siku 10 akiba ya mvinyo ya namna zote. Wala kwa hayo yote sikukidai chakula cha liwali, kwa kuwa utumwa ulikuwa mzito juu ya watu hao.
Unikumbukie, ee Mungu wangu, kwa mema yote niliyofanyia watu hawa. Mlango wa 6. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa mnayoifanya. Hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano, na barua wazi mkononi mwake, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno hilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kumiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyia mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni. Kwani hao wote waliotaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa mtaitia mikono yangu nguvu. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kuua. Kwa maana watakuja kukuua, naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, na Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie. Uwakumbuke, ee Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao. Uwakumbuke, ee Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia, na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu waliposikia, ndipo marafiki wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu. Tena siku zile wakuu wa Yuda walimletea Tobia nyaraka nyingi, nazo nyaraka za Tobia ziliwafikilia, kwa maana walikuwa watu wengi katika Yuda waliomwapia, kwa sababu alikuwa mkwewe Shekania mwana wa Ara, na Yehohanani mwanawe amemwoa binti Meshulamu mwana wa Berekia. Tena walienena mema mbele yangu, nayo maneno yangu hayakumwambia yeye. Tobia naye akaniletea mimi nyaraka za kuniogofisha. Mlango wa 7. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango nimekwisha kuisimamisha, na mabawabu na waimbaji na Walawi wamewekwa, ndipo nilipomwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Nikawaambia, yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, na walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Basi mji ulikuwa na nafasi nyingi, tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa haba, wala nyumba hazijajengwa. Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba niwakusanye wakuu na mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba. Nikakiona kitabu cha vizazi vya hao waliokwea hapo kwanza, nikaona ya kwamba imeandikwa humo, hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadreza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka, nao wakirudi Yerusalemu na Yuda. Nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake. Ndio hao waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Reelaya, Nahamani, Mordekai, Misipari, Bigwai, Rehumu na Baana. Hii ndiyo hesabu ya wanaume wa watu wa Israeli. Wana wa Paroshi 2172. Wana wa Shefatia 372. Wana wa Ara 652. Wana wa Pahath-Moabu wa wana wa Yeshua na Yoabu 2818. Wana wa Elamu 1254. Wana wa Zatu 845. Wana wa Zakai 760. Wana wa Binui 648. Wana wa Bebai 628. Wana wa Azgadi 2322. Wana wa Adonikamu 667. Wana wa Bigwai 2067. Wana wa Adini 655. Wana wa Ateri wa Hezekia 98. Wana wa Hashum 328. Wana wa Besai 324. Wana wa Harifu 112. Wana wa Gibeoni 95. Wana wa Bethlehemu na Netofa 184. Watu wa Anathothi 128. Watu wa Beth Azmawethi 42. Watu wa Kiriathi Yearim na Kefira na Beerothi 743. Watu wa Rama na Geba 621. Watu wa Mikmashi 122. Watu wa Betheli na Ai 123. Watu wa Nebo 52. Wana wa Elamu wa pili 1254. Wana wa Harimu 320. Wana wa Yeriko 345. Wana wa Lodi na Hadidi na Ono 721. Watu wa Senaa 3930. Makuhani wana wa Yedaya na mbali ya Yeshua 973. Wana wa Imeri 1052. Wana wa Pashuri 1247. Wana wa Harimu 1017. Walawi wana wa Yeshua na Kadmieli na wana wa Hodavia 74. Waimbaji wana wa Asafu 148. Mabawabu wana wa Shalumu, wana wa Ateri, wana wa Talmoni, wana wa Akubu, wana wa Hatita, wana wa Shobai 138. Wanethini wana wa Siha, wana wa Hasufa, wana wa Tabaothi, wana wa Kerosi, wana wa Siaha, wana wa Padoni, wana wa Lebana, wana wa Hagaba, wana wa Salmai, wana wa Hanani, wana wa Gideli, wana wa Gahari, wana wa Reaya, wana wa Resini, wana wa Nekoda, wana wa Gazamu, wana wa Uza, wana wa Pasea, wana wa Besai, wana wa Meunimu, wana wa Nefusimu, wana wa Bakbuki, wana wa Hakufa, wana wa Harhuri, wana wa Basluthi, wana wa Mehida, wana wa Harsha, wana wa Barkosi, wana wa Sisera, wana wa Tema, wana wa Nesia, wana wa Hatifa. Akina watumwa wa Sulemani, wana wa Sotai, wana wa Soferethi, wana wa Peruda, wana wa Yaala, wana wa Darkoni, wana wa Gideli, wana wa Shefatia, wana wa Hatili, wana wa Pokereth-Sebaimu, wana wa Amoni. Wanethini wote pamoja na akina watumwa wa Sulemani walikuwa 392. Na hawa ndio watu waliokwea kutoka Telmela na Telharsha na Kerubu na Adani na Imeri, walakini hawakuweza kuonyesha mbari za baba zao wala kizazi chao kwamba walikuwa Waisraeli. Wana wa Delaya, wana wa Tobia, wana wa Nekoda 642. Tena katika makuhani, wana wa Habaya, wana wa Hakosi, wana wa Barzilai, yule aliyeoa mmojawapo binti Barzilai Mgileadi, akaitwa kwa jina hilo. Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba wasionekane, kwa hiyo walihesabiwa kuwa na unajisi. Na huyo Tirshatha akawaambia kwamba wasile katika vile vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu. Basi hilo kusanyiko lote zima jumla yake ilikuwa watu 42,360. Tena zaidi ya hao kulikuwa na watumishi wao waume kwa wake ambao walikuwa 7,337. Kisha walikuwa na waimbaji waume kwa wake 245. Farasi zao walikuwa 736, nyumbu zao 245, ngamia zao 435, punda zao 6,720.
Na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa waliotoa mali kwa ajili ya kazi hii, yule Tirshatha akatoa kwa ajili ya hazina darkoni na dhahabu 1,000 na mabakuli 50 na mavazi ya makuhani 530. Na baadhi ya wakuu wa mbali za mababa wakatoa na kutia katika hazina ya kazi hiyo darkoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,200. Na mabaki ya watu wakatoa darkoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,000 na mavazi ya makuhani 67. Hivyo makuhani na Walawi na mabawabu na waimbaji na baadhi ya watu na Wanethini na Israeli wote wakakaa mjini mwao. Hata ulipowadia mwezi wa saba, wana wa Israeli walikuwa wakikaa katika miji yao. Mlango wa 8. Na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyoamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu. Siku ya kwanza na mwezi wa saba akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu. Na masikio ya watu wote yakasikia kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Melkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Hapo alipokuwa akifungua, watu wote walisimama. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote wakaitikia amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabethai na Hodia na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi, wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu, kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi, na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa. Hata siku ya pili wakuu wa mbari za mababa za watu wote na makuhani na Walawi wakamkusanyikia Ezra mwandishi ili wapate kuyasikiliza maneno ya Torati. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba Wanaisraeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu, kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mizeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Basi watu wote wakatoka wakayaleta, wakajifanyizia vibanda, kila mtu juu ya dari ya nyumba yake, na katika nyua za nyumba ya Mungu, na katika uwanja wa lango la maji, na katika uwanja wa lango la Efraimu. Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo. Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Pakawa na furaha kubwa sana. Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu. Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa. Mlango wa 9.
Hata siku ya 24 ya mwezi huo, wana wa Israeli wakawa wamekusanyika, wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama, wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Mungu wao. Ndipo wakasimama madarajani pa Walawi, Yeshua na Bani na Kadmieli na Shebania na Buni na Sherebia na Bani na Kenani, wakamlilia Bwana Mungu wao kwa sauti kuu. Ndipo Walawi, Yoshua na Kadmieli na Bani na Hashabnea na Sherebia na Hodia na Shebania na Pethahia wakasema, simameni mkamhimidi Bwana Mungu wenu tangu milele hata milele, na lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote za sifa zote. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahimu. Nawe ukauona moyo wake mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, naam, kuwapa wazao wake. Nawe umeyafikilizia maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Tena uliyaona mateso ya baba zetu katika Misri, ukakisikia kilio chao huko kando ya bahari ya Shamu. Nawe ukaonyesha ishara nyingi na mambo ya ajabu ya Farao na juu ya watumishi wake wote na juu ya watu wote wa nchi yake, kwa maana ulijua ya kuwa waliwatenda kwa kutakabari. Ukajipatia jina kama vile ilivyo leo. Nawe uliipasua bahari mbele yao, hata wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Na wale waliokuwa wakiwafuatia ukawatupa vilindini, mfano wa jiwe katika maji makuu. Zaidi ya hayo, ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Ukawajulisha sabato yako takatifu na kuwaagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, na kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani kwa sababu ya kiu yao. Ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki, ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Lakini wao na baba zetu wakatakabari, wakafanya shingo zao kwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kwa ngumu. Na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza mjini, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku, ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Ukawapa na Roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguzo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvimba. Pamoja na hayo ukawapa falme na taifa za watu ulizowagawia sawasawa na mafungu yao. Hivyo wakaimiliki nchi ya Sihoni, naam, nchi yake mfalme Heshboni, na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani. Watoto wao nao uliwaongeza kama nyota za mbinguni, ukawaingiza katika nchi ile uliowaambia baba zao kuwa wataingia kuimiliki.
Basi wale watoto wakaingia wakaimiliki nchi, nawe ukawatiisha wenyeji wa nchi ile mbele yao, ndio Wakanaani, ukawatia mkononi mwao, pamoja na wafalme wao na watu wa nchi, wawatende kama wapendavyo. Wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Walakini hawakukutii, wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao, wakawaua manabii wako walioshuhudu juu yao, wapate kuwarejeza kwako, wakatenda machukizo makuu. Kwa sababu hiyo ukawatia katika mikono ya adui zao waliowasumbua, na wakati wa shida yao walikulilia, uliwasikia kutoka mbinguni, na kwa wingi wa rehema zako ukawapa wokozi waliookoa katika mikono ya adui zao. Lakini walipokuwa wamekwisha kustarehe, walitenda mabaya tena mbele zako. Kwa hiyo ukawaacha katika mikono ya adui zao, nao wakawatawala. Hata hivyo waliporejea na kukulilia, uliwasikia toka mbinguni, ukawaokoa mara nyingi kwa rehema zako. Ukawashuhudia ili warudishe tena katika sheria yako. Lakini walitakabari, wasizisikilize amri zako, bali wazihalifu hukumu zako, ambazo mtu akizitenda ataishi katika hizo. Nao wakayaondoa mabega yao, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wasitake kusikiliza. Lakini miaka mingi ukachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yako, kwa vinywa vya manabii wako, wao wasitake kusikiliza. Kwa hiyo ukawatia katika mikono ya watu wa nchi, ila kwa rehema zako nyingi hukuwakomesha kabisa, wala kuwaacha, kwa maana wewe u Mungu mwenye neema, mwenye rehema. Basi sasa, ee Mungu mkuu, mwenye uweza, Mungu wa kuogofya, mwenye kushika maagano na rehema, mashaka yote yaliyotupata sisi, wafalme wetu na wakuu wetu na makuhani wetu na manabii wetu na baba zetu na watu wako wote, tangu zamani za wafalme wa Ashuru hata leo, na yasihesabiwe kuwa ni madogo. Lakini wewe u mwenye haki katika hayo yote yaliyotupata, maana wewe umetenda yaliyo kweli, lakini sisi tumetenda yaliyo mabaya. Na wafalme wetu na wakuu wetu na makuhani wetu na baba zetu hawakuishika sheria yako, wala hawakuzisikiliza amri zako na shuhuda zako ulizowashuhudia, kwa kuwa hawakukutumikia wewe katika ufalme wao, na katika wema wako mkuu uliowapa, na katika nchi ile kubwa yenye neema uliowapa mbele yao, wala hawakughaili na kuyaacha mabaya yao. Tazama, sisi hapa tu watumwa leo, na katika habari ya nchi hii uliowapa baba zetu, wapate kula matunda yake na mema yake, tazama, sisi hapa tu watumwa ndani yake. Nayo yawapatia faida nyingi wafalme uliowaweka juu yetu kwa sababu ya dhambi zetu. Tena wana mamlaka juu ya miili yetu na juu ya wanyama wetu kadiri wapendavyo, nasi tu katika dhiki kuu. Na kwa sababu ya hayo yote, sisi twafanya agano la hakika na kuliandika, na wakuu wetu na Walawi wetu na makuhani wetu wanalitia muhuri. Mlango wa 10. Basi hawa ndio waliotia muhuri: Nehemia ndiye Tirshatha mwana wa Hakalia, na Sedekia, Seraya, Azaria, Yeremia, Pashuri, Amaria, Malkia, Hamshi, Shekania, Muluki, Harimu, Meremothi, Obadia, Danieli, Ginethoni, Baruki, Meshulamu, Abia, Miyamini, Maazia, Bilgai, Shemaya. Hawa ndio waliokuwa makuhani, na Walawi ndio Yeshua, Binui wa wana wa Henadadi, Kadmieli na ndugu zao, Shebania, Hodia, Kelita, Pelaya, Hanani, Mika, Rehobu, Hashabia, Zakuri, Sherebia, Shebania, Hodia, Bani, Beninu na wakuu wa watu, Paroshi, Pahath-Moabu, Elamu, Zatu, Buni, Azgadi, Bebai, Adonikamu, Bigwai, Adini, Ateri, Hezekia, Azuri, Hodia, Hashumu, Besai, Harifu, Anathothi, Nobai, Magpiashi, Meshulamu, Heziri, Meshezabeli, Sadoki, Yadua, Pelatia, Hanani, Anaya, Hoshea, Hananiu, Hashubu, Haloheshi, Pilha, Shobeki, Rehumu, Hashabna, Maaseya, Ahiya, Hanani, Anani, Maluki, Harimu na Baana. Na watu waliosalia, makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji, Wanethini na hao wote waliojitenga katika watu wa nchi kwa torati ya Mungu, wake zao na wana zao na binti zao, kila mwenye maarifa na akili, wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataiendea torati ya Mungu iliyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana, Bwana wetu, na hukumu zake na sheria zake. Wala tusiwaoze watu wa nchi binti zetu, wala kuwatwalia wana wetu binti zao. Tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato au siku takatifu. Tena kwamba tuuache mwaka wa saba na madai ya kila deni. Tena kujifanyia maagizo, kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu, kwa mikate ya onyesho na sadaka ya unga ya daima, na kwa sadaka ya kuteketezwa ya daima ya Sabato na ya siku ya mwezi mpya na ya sikukuu, tena kwa vitu vile vitakatifu na kwa sadaka za dhambi za kuwafanyia Israeli upatanisho, na kwa ajili ya kazi yote ya nyumba ya Mungu wetu. Kisha tukapiga kura makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni, ili kuzileta nyumbani mwa Mungu wetu kwa kadri ya mbari za baba zetu, kwa nyakati zilizoamriwa, mwaka kwa mwaka, kukoka moto madhabahuni mwa Bwana Mungu wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati. Tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya mti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana, tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani kwa Mungu wetu, kwa makuhani watumikiao nyumbani mwa Mungu wetu. Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa, na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta, kwa makuhani hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi walizitoa zaka mjini mwote mwa wakulima kwetu. Naye kuhani mwana wa Haruni atakuwa pamoja na Walawi watwapo zaka Walawi, nao Walawi wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani mwa Mungu wetu vyumbani katika nyumba ya hazina. Kwa kuwa wana wa Israeli na wana wa Lawi wataleta sadaka ya kuinuliwa ya nafaka na mvinyo na mafuta vyumbani, kwa kuwa ndimo vilimo vyombo vya patakatifu, na makuhani watumikao na mabawabu na waimbaji, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Mlango wa 11. Basi wakuu wa watu walikuwa wakikaa Yerusalemu, nao watu waliosalia wakapiga kura, ili katika watu 10 kumleta mmoja akae ndani ya Yerusalemu, mji mtakatifu, na wale kenda wakae mjini. Na hao watu wakawabariki wote waliojitoa kwa hiari wakae Yerusalemu. Basi hawa ndio wakuu wa jimbo waliokaa Yerusalemu, ila mjini mwa Yuda wakakaa kila mtu katika milki yake mjini mwao, yaani Israeli, makuhani na Walawi na Wanethini na akina watumwa wa Sulemani. Tena wakakaa Yerusalemu wengine wa wana wa Yuda na wengine wa wana wa Benyamini. Wa wana wa Yuda, Athaya mwana wa Uzia mwana wa Zekaria mwana wa Maria mwana wa Shefatia mwana wa Mahalaleli, wa wana wa Peresi, na Maaseya mwana wa Baruki mwana wa Kolhoze mwana wa Hazaya mwana wa Adaya mwana wa Yoyaribu mwana wa Zekaria Mshiloni. Wana wa Peresi wote waliokaa Yerusalemu walikuwa watu 468 mashujaa. Na wana wa Benyamini ndio hawa: Salu mwana wa Meshulamu mwana wa Yoedi mwana wa Pedaya mwana wa Kolaya mwana wa Maaseya mwana wa Ithieli mwana wa Shehaya. Na baada yake Gabai, Salai watu 924. Na Yoeli mwana wa Zikri alikuwa msimamizi wao, na Yuda mwana wa Hosenui alikuwa wa pili juu ya mji. Wa makuhani Yedaya, Yoyaribu, Yakini na Seraya mwana wa Hilkia mwana wa Meshulamu mwana wa Sadoki mwana wa Merayothi mwana wa Ahitubu, msimamizi wa nyumba ya Mungu. Na ndugu zao walifanya kazi ya nyumbani watu 822. Na Adaya mwana wa Yerohamu mwana wa Pelalia mwana wa mwana wa Amzi, mwana wa Zekaria, mwana wa Pashuri, mwana wa Malkia, na ndugu zake wakuu wa mbari za mababa, watu 242. Na Maasai mwana wa Azareli, mwana wa Azai, mwana wa Meshilemothi, mwana wa Imeri, na ndugu zao waume mashujaa watu 124, na ndugu zao waume mashujaa watu 128. Na msimamizi wao alikuwa Zabdieli, mmojawapo wa hao wakuu. Na wa Walawi, Shemaya mwana wa Hashubu, mwana wa Azrikamu, mwana wa Hashabia, mwana wa Buni, na Shebethai na Yozabadi, na wakuu wa Walawi walioisimamia kazi nje ya nyumba ya Mungu, na Matania mwana wa Mika, mwana wa Zikri, mwana wa Asafu, mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sala, na Bakbuki wa pili wake miongoni mwa nduguze, na Obadia mwana wa Shemaya, mwana wa Galali, mwana wa Yeduthuni. Walawi wote waliokaa katika mji mtakatifu walikuwa watu 284. Pamoja na hao mabawabu, Akubu, Talmoni na ndugu zao waliolinda mlangoni walikuwa watu 172. Na Israeli waliosalia katika hao makuhani na Walawi walikuwamo mjini mote mwa Yuda, kila mtu katika milki yake. Lakini Wanethini waliokuwa wakikaa Ofeli, na juu ya Wanethini walikuwa Siha na Gishpa. Naye msimamizi wa Walawi huko Yerusalemu ni Uzi mwana wa Bani, mwana wa Hashabia, mwana wa Matania, mwana wa Mika, mwana wa Asafu. Hao waimbaji walikuwa juu ya kazi ya nyumba ya Mungu, kwa kuwa palikuwa na amri ya mfalme juu yao na agizo la hakika walilowekewa waimbaji kama ilivyohusika na kila siku. Na Pethania mwana wa Meshezabeli wa wana wa Zera mwana wa Yuda alikuwa wakili wa mfalme kwa habari ya mambo yote ya watu. Na katika habari za vijiji na mashamba yake, wengine wa wana wa Yuda walikuwa wakikaa Kiriathi Arba na vijiji vyake, na katika Dibon na vijiji vyake, na Yekabzeli na vijiji vyake, na katika Yeshua na Molada na Beth-Peleti na Hazal Shuari na Beersheba na vijiji vyake, na katika Siklagi na Mekona na vijiji vyake, na katika Ernimoni na Sora na Yarmuthi, Zanoa, Adulamu na vijiji vyake, Lakishi na mashamba yake, Azeka na vijiji vyake. Hivyo wakatua kutoka Beersheba mpaka bonde la Hinomu. Wana wa Benyamini nao walikuwa wakikaa Geba na Mikmashi na Aiya na Betheli na vijiji vyake, Ananothi, Nobu, Anania, Hazori, Rama, Gataimu, Hadidi, Seboimu na Labati, Lodi na Ono, bonde la Wakarashi. Na Wawalawi wengine walikaa katika Yuda na wengine walikaa katika Benyamini. Mlango wa 12. Basi hawa ndio makuhani na Walawi waliopanda na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua, Seraya, Yeremia, Ezra, Amaria, Maluki, Hatushi, Shekania, Harimu, Meremothi, Ido, Ginethoni, Abia, Miamini, Maazia, Bilgai, Shemaya, Yoyaribu, Yedaya, Salu, Amoki, Hilkia, Yedaya. Hawa walikuwa wakuu wa makuhani na ndugu zao siku za Yoshua. Tena Walawi, Yeshua, Binui, Kadmieli, Sherebia, Yuda na Matia aliyekuwa juu ya shukurani, yeye na ndugu zake. Tena Bakbukia na Uno ndugu zao kuwaelekea kwa zamu. Naye Yoshua akamzaa Yoyakimu, Yoyakimu akamzaa Eliashibu, Eliashibu akamzaa Yoyada, Yoyada akamzaa Yohana, Yohana akamzaa Yadua. Na siku za Yoyakimu wakawako makuhani wakuu wa mbari za mababa, wa Seraya, Meraya, wa Yeremia, Hanania, wa Ezra, Meshulamu, wa Maria, Yehohanani, wa Maluki, Yonathani, wa Shekania, Yusufu, wa Harimu, Adna, wa Meremothi, Helkai, wa Ido, Zekaria, wa Ginethoni, Meshulamu, wa Abia, Zikri, wa Miamini, wa Maazia, Piltai, wa Bilgai, Shamua, wa Shemaya, Yehonathani, wa Yoyaribu, Matenai, wa Yedaya, Uzi, wa Salu, Kalai, wa Amoki, Eberi, wa Hilkia, Hashabia, wa Yedaya, Nethaneli, wa Hilkia, Hashabia, wa Yedaya, Nethaneli. Walawi siku za Eliashibu na Yodaya na Yohana na Yadua wameandikwa wakuu wa mbari za mababa.
Tena na za makuhani hata siku za kumiliki kwake Dario Mwajemi. Wa wana wa Lawi, wakuu wa mbari za mababa, wameandikwa katika kitabu cha tarehe hata siku za Yohana mwana wa Eliashibu. Nao wakuu wa Walawi, Hashabia, Sherebia, Yeshua, Binui, Kadmieli na ndugu zao kuwaelekea, ili kusifu na kushukuru kama amri ya Daudi mtu wa Mungu, zamu kwa zamu, Matania, Bakbui, Obadia, Meshulamu, Talmoi na Akubu walikuwa mabawabu wa kulinda nyumba za hazina penye malango. Wapo siku za Yoyakimu mwana wa Yoshua mwana wa Yosadaki, na siku za Nehemia liwali, Ezra kuhani mwandishi. Basi walipouweka wakfu ukuta wa Yerusalemu, wakawatafuta Walawi katika mahali pao pote, ili kuwaleta Yerusalemu wapate kufanya wakfu pamoja na furaha na shukrani, na kwa kuimba kwa matoazi, vinanda na vinubi. Waimbaji wakakusanyika kutoka uwanda wa viunga vya Yerusalemu, tena kutoka Beth-Gilgali na toka mashamba ya Geba na Azmawethi, kwa maana waimbaji hao walikuwa wamejijengea vijiji katika viunga vya Yerusalemu. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana, mmoja uende kwa kuume ukutani kuliendea lango la Jaa, na baada yao wakaenda Hoshaya na nusu ya wakuu wa Yuda, na Azaria na Ezra na Meshulamu na Yuda na Benyamini na Shemaya na Yeremia na baadhi ya makuhani wenye baragumu, mwana wa Yonathani mwana wa Shemaya mwana wa Matania mwana wa Mikaya mwana wa Zakuri mwana wa Asafu, na ndugu zake Shemaya, Azareli, Milalai, Gilalai, Maai, Nathaneli, Yuda na Hanani, wenye vinanda vya Daudi mtu wa Mungu. Ezra mwandishi akawatangulia, na kwa lango la Chemchemi wakienda moja kwa moja mbele yao, wakapanda madaraja ya mji wa Daudi uinukapo ukuta juu ya nyumba ya Daudi mpaka lango la maji upande wa mashariki. Na mkutano wa pili wao wenye kushukuru wakaenda kuwalaki, na mimi nikafuata nyuma yao pamoja na nusu ya watu ukutani juu ya mnara wa Tanuu mpaka ule ukuta mpana, na juu ya lango la Efraimu, na kupita lango la Kale na lango la Samaki na mnara wa Hananeli na mnara wa Hamea mpaka lango la Kondoo, nao wakasimama hapo langoni pa gereza. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili ya walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami, na makuhani Eliakimu, Maaseya, Miyamini, Mikaya, Elioenai, Zekaria na Hanania wenye baragumu, na Maaseya na Shemaya na Eleazari na Uzi na Yehohanani na Malkia na Elamu na Ezeri. Waimbaji wakaimba kwa sauti kuu, wenye Yezrahia kuwa msimamizi wao. Wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu, na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali na furaha hiyo ya Yerusalemu. Na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya vyumba vya hazina kwa sadaka za kuinuliwa na kwa malimbuko na kwa zaka, ili kuzikusanya kwa kadiri ya mashamba ya mji, sehemu zilizoamriwa katika Torati za makuhani na Walawi, kwa maana Yuda walifurahia makuhani na Walawi waliotumika. Wakauangalia ulinzi wa Mungu wao na ulinzi wa kutakasika, na hao waimbaji na mabawabu vile vile, sawasawa na amri ya Daudi na ya Sulemani mwanawe. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji, na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Na Israeli wote siku za Zerubabeli na siku za Nehemia walitoa sehemu za waimbaji na mabawabu kama ilivyohusika kila siku, nao wakawatakasia Walawi, na Walawi wakawatakasia wana wa Haruni. Mlango wa 12. Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu. Ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Mmoabu wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Ikawa waliposikia Torati, Wakawatenga Israeli na umati wa watu waliochanganyika nao. Na kabla ya hayo, Eliashibu kuhani aliyewekwa avisimamie vyumba vya nyumba ya Mungu wetu, kwa kuwa alikuwa karibu yake Tobia, alikuwa amemtengenezea chumba kikubwa, hapo alipoweka zamani sadaka za unga na ubani na vyombo na zaka za nafaka na divai na mafuta, walivyoamriwa kuwapa Walawi na waimbaji na mabawabu, tena sadaka za kuinuliwa zilizokuwa za makuhani. Lakini wakati huo wote mimi sikuwako huko Yerusalemu, maana katika mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme wa Babeli nalimrudia mfalme, na baada ya siku kadha wa kadha nikaomba ruhusa tena kwa mfalme. Nami nikaja Yerusalemu, nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashibu ameyatenda kwa ajili ya Tobia, kwa kumtengenezea chumba katika nyumba za nyumba ya Mungu. Nami nikasikitika sana, na nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo chumbani. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba. Nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake. Ndipo nikagombana na mashehe, nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya, nikawakemea mahali hapo. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi, na Walawi Pedaya. Pili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu, na ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao. Unikumbukie hayo, ee Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake. Siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalolifanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato? Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wetu? Je, hayakuleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huu? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli na kuinajisi Sabato. Ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe. Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato. Basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu mara mbili tatu. Ndipo nikawashuhudia, nikawaambia, mbona mwalala mbele ya ukuta? Mkitenda hivi tena nitawakamata. Tangu wakati ule hawakuja tena siku ya Sabato. Kisha nikawaamuru Walawi wajitakase, nao waje kuyalinda malango ili kuitakasa siku ya Sabato. Unikumbukie hayo nayo, ee Mungu wangu, ukaniachilie sawasawa na wingi wa rehema zako. Tena siku zizo hizo nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashdodi na Amoni na Wamoabu, na watoto wao wakanena nusu ya lugha ya Ashdodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha ya watu hao mmojawapo. Nikagombana nao, nikawalaani, nikawapiga baadhi yao na kuwang'oa nywele zao. Nikawaapisha kwa Mungu, nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msiwatwae binti zao ili waolewe na wana wenu, wala ninyi wenyewe. Je, Sulemani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Walakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Basi na sisi, je, tuwasikilize ninyi kutenda neno hili baya, hata kumhalifu Mungu wetu kwa kuwaoa wanawake wageni? Na mwana mmoja wa Yoyada mwana wa Eliashibu kuhani mkuu alikuwa mkwewe Sanbalati Mhoroni, basi nikamfukuza kwangu. Uwakumbuke, ee Mungu wangu, jinsi wanavyounajisi ukuhani na agano la ukuhani na la Walawi. Hivyo nikawatakasa na kila kitu kigeni, nami nikawaagizia zamu makuhani na Walawi, kila mtu kazini kwake, na matoleo ya kuni nyakati zilizoamriwa, na malimbuko nimkumbuke, Ee Mungu wangu, ili unitendee mema.